Haya, msikilizaji, nawe mkereketwa ashiki na shabiki, kama nilivyokuambia awali kwamba nitakuwa naye Profesa Maalim Zero Kasorobo kutoka pale Zanzibar. Profesa, upo hewani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za hapo Tanga?
Njema, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Tanga ni amani kabisa. Sijui habari ya uzima wako na ahli pamoja na aila yako.
Hali ya jumla ya kwangu na familia tuko salama, isipokuwa kijana wangu yule wa kike yule alipata mazonge, naomba dua zenu. Juzi akachuoni akapoteza kauli, akasomewa kwa jambo na usiku akarudia tena vile vile akapoteza kauli. Kwa hiyo wiki nzima hii iko katika mashaka ya maradhi, naomba dua zenu.
Anasibiwa na maradhi eh?
Alitokezea na kama kitu chooni kule chooni kwao, kama mtu alitokezea akapoteza fahamu. Kwa hiyo juzi aliamka, lakini jana usiku ikamjia tena kama saa 3-4 hivi nikapiga simu nikampata kule kumuona, tukapiga dua asubuhi leo kaamka vizuri, lakini ndio inakuja na kurudi yani.
Mola mpe pesi apate kuimarika, afya iwe ni rahisi ipate kudirikika, maumivu asihisi harakati kutendeka. Mola afanye wepesi kwa huyo binti wako.
Naitikia amina kwa haya uliyosema, ndiyo kazi ya Rabbana, kuomba kwake ni vyema. Au mwa wangu kijana, babaye furaha sina, mukisali na kuomba na mwanangu waombewe.
Nitamuombea sawa kwa uwezo wa Manani, pia atumie dawa aimarike mwilini, mambo yote takuwa sawa, atabariki Rahmani. Namuombea kwa Mola apate afya murua.
Mashaallah, mashaallah, alhamdulillah. Jina la vile mdogo limefika,
Asante, shukran sana Profesa bwana kwa hilo. Kuna wengi hapa katika wasikilizaji wanaomba maudhui mbalimbali. Kuna mmoja anasema salamu alaikum, namuomba
lakini ngoja kaka kidogo bana, mimi leo bwana nitaomba wasikilizaji kidogo niwanyime nime muda na mashairi matatu.
naam Profesa. Ndio. Ehe, mashairi matatu.
Kwanza nitaanza mimi la kwanza, katikati ni pamoja na mwisho ni pamoja.
Haya, anza twende ulilonalo.
Wanabodilia vitu watoto wasigombezwe. Umesikia?
Wanapolilia vitu watoto wasigombezwe.
Wanabodilia vitu watoto wasigombezwe, hususani watoto wetu wacha tuyatimilize, kama si hatari vitu tuachie wavicheze. Wanapolilia vitu watoto wasigombezwe. Suna ya mtume wetu ngojeni niwaeleze, hata watoto wa watu wakikuta sababu ze, kama wanafanya kitu hupoteza na muda ze. Anapolilia kitu mtoto asigombezwe. Akililia kibaya haki yake akatazwe, na kama chema kikiwa ni lazima apongezwe. Na huku ndio kule ana Mola maagizo ye, anapolilia kitu mtoto asigombezwe. Mtoto asigombezwe hata uweza kujua, zinakuwa akili ze mabaya kuyajua. Nasema leo nifunze nitakwenda sailiwa, anapolilia kitu mtoto asigombezwe. Kama alilia pipi toa pesa ununue, kama atakajuisi akili wapatiwe, kama huna liwe basi lakini asikemewe. Anapolilia kitu mtoto asigombezwe.
Zinaduma akili na hizi ni sababu ze, na magonjwa ya akili hizi ndo chembe chemeze. Leo nalisema hili Watanga musikilize, anapolilia kitu mtoto asigombezwe. Lakini kajana kitu hetu mwaumulize, umepata hiki kitu wapi? Pia sababu ze. Huu ni muongozo wetu na Mungu atuongoze, anapolilia vitu watoto wasigombezwe.
Akililia kiwembe kile kinokata sana, au alilie jembe aende kulimiana, vipi hapo si kimbembe? Zero hebu nena, akililia kiwembe mwana vipi akipewa?
Akililia kiwembe hata tunaijua, akililia na jembe baba yakatapikia, kata kwa juu mkumbe arekebishe tabia, anapolilia vitu watoto wasigombezwe.
Asante Profesa Maalim Zero kutoka huko Amani, Zanzibar, Tanzania. Kuna mmoja hapa anasema asalamu alaikum, ninaomba shairi la mwanaume mwenye wake wawili halafu anampenda mke mmoja.
Hapa kidogo bwana Kasoro, iwekwe sawa hii.
Ehe, waweka vipi hapo?
Bwana Mtume mwenyewe amekiri kwamba mapenzi haiwezi kwenda sawa.
Pengine kakusudia
Sasa iwe mtu anafanya kwa makusudi, tumzungumzie mtu wa aina hiyo.
Sasa
Leo naingia bugani, nishafika ngamiani, na kunywa kahawa chini, barabara ya 12, kisha naingia ndani, ninapanda horofani, naingia mjengoni. Nisikizeni na hili nasema, kina baba mshao kuwa wakubwa, munaojua mama na mna wake wawili. Mwenyezi Mungu kasema na Mtume kalisema, sawa sawa ni salama. Hesabu huwa kamili, lakini kupendelea yaweza kutokezea kwa sura au tabia. Ili tumwaka kubali, ila kudharauliana, ukamona hana maana, katika dini hakuna. Si suna na si faradhi, na Mungu akaeleza, Mtume kamwagiza, na mimi nitafikiza. Hukumu katika hili kasema Mola muweza, siku zitapomaliza viumbe wakichomoza kwenye hesabu kamili, watakuja wameoza, pande moja inafunza. Kwa hivyo na wakataza sio jema jambo hili, basi haki itendeni, mkenda chonjo nendeni, ila isiwe moyoni. Mwengine una mzili, mwengine ni wabadia, baadhi ya nyama pia, mwengine kuagiziana mihogo tangu shambani, mmoja awe mepesi na mavazi ya libasi, mwengine toka harusi anayo nguo ya pili. Hii jamani ni lana, waja tunakumbushana, kasomeni munaona.
Ubaya wa jambo hili.
Wengine hawana hofu, hawana uadilifu, hutenda mambo machafu Zero. Wakiwa nao wawili, wakiwa nao wawili, huku enda siku mbili. Kule etulia tuli kamwe hendi hata mara moja, akiwa naye mmoja, mmoja anamfuja. Vipi hapo Zero ngoja wewe, hili linaniumiza.
Sasa nami nisikize kidogo nikeleze, nikikosa niongoze. Sina elimu nzuri, huyo mtu hana dini na pia hana imani, kwa sababu kwenye dini tumeambiwa zamani, kasema Mola Rabbana, tuanzie na masna talaka na arubana. Na hii ndiyo kauli, ila ukishindwa moja tafuta kujikongoja, oa moja kuna haja na ndoa yako halali. Sasa waoa wawili, mmoja enda skuli, mmoja huku abeli, wachezea jua kali.
Pale ukijifikisha wawili kujiozesha, kwa maana wewe waweza kuwa utakuwa na wote. Mbona sasa upo tuli, wenda huku siku mbili, huku watulia tuli, hapo ndipo panipa mashaka.
Kwani hawajui, kwani kasema Mola Manani, ndoa ni nusu ya dini, na limesemwa zamani, hivyo leo haikana hapa hakika hakuna. Si mapenzi ni hiana, na kesho moto mkali.
Wajua huku kupenda, wengine wanawafunda, hawayaoni matunda yao, kutwa kuchwa ni ukame hawa.
Lakini kama wapenda penda, usipende doda, nitakuja kukushinda kama wendi sipitali.
Hata mke awe vipi, wewe usimkashifi, ukamuona ni vipi, kwa tabia na ajali.
Madhali umewaoa vyeo vyote vako sawa, wote wake wamekuwa kwa dini tena halali.
Mashallah, Profesa Maalim,
Labeka
umeniambia kuna ambalo upo nalo baada ya hili huko?
yengine
Ndio.
nasema hivi,
Naam, karibu.
safari ya kuja Tanga Zero inakaribia. Safari ya kuja Tanga Zero inakaribia. Watu wangeweje mpunga na baada kunisagia. Mwenyezi Mungu kapanga siku zinakaribia. Safari ya kuja Tanga Zero inakaribia. Tapita Mkokotoni, lengo ni kupata dua. Nishuke Kipumbwi pwani, watu kuwasalimia. Pantoni ya pandani, tashukani kila hewa. Safari ya kuja Tanga Zero imekaribia. Na kuja kwa ugeni wenu Tanga nimeupokea, pamoja na dua zenu mulo mukiliombea.
Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu kwenu heri katakabalia. Safari ya kuja Tanga Zero imekaribia. Dafatuma madhuruhi na Saidati mchana, Watanga majani ya chai mwa ng'ombe tunapishana. Makidila wallahi karibu tutaonana, safari ya kuja Tanga zero inakaribia. Nakuja Tanga, nakuja sio mgeni, japo natoka Unguja lakini Tanga nyumbani. Nakuja na faraja na roho safi mwilini, safari ya kuja Tanga zero imekaribia. Natamani kuwaona majomba na mashangazi, marafiki wengi sana waliokuwa wapenzi. Kilonivutia sana ni matikiti na ndizi, safari ya kuja Tanga zero imekaribia. Naam.
Twasema tutakuenzi, karibu we profesa, karibu wetu mpenzi, utupe lako darasa, twajua yako malezi, kishairi watu wasa, karibu karibu Tanga, mji wenye amani.
Nakuja mwili na roho pia na kiwiliwili, nakuja wambio hao Watanga walio mbali, nakuja ugeni wao zero nimeukubali, safari ya kuja Tanga zero imekaribia.
Mji uliopambika, mazingira mandhari, pia umenawirika tangu zama za azali. Leo Zero ukifika, kila jambo la dhihiri. Karibu karibu Tanga, Tanga yetu ni shwari.
Wamishine piga picha pale kwenye mzunguko, picha yangu imechafuka na kumbukumbu haiko. Nakumbuka nikicheka mazali narudi huko, safari ya kuja Tanga zero imekaribia.
Hivyo tufanye juhudi wanatanga kwa pamoja, ukija hiyo siku ya Idi kutoka huko Unguja, na sisi hatuna budi kukaribisha pamoja. Zero wangu profesa, karibu Tanga amani.
Walakini kuja kwangu ninalo jambo aula,
Naam.
asitoke mwenzangu kutengeza pakulala. Maradhi nyumbani kwangu Tanga kule Makidila, safari ya kuja Tanga zero imekaribia.
Waswahili walinena, mgeni hebu njoo, mwenyeji naye tapona, hata jihisi kiroho. Sasa vipi wewe mbona wataka ufanye so? Karibu karibu Tanga, sie tutakupokea.
Nesema nakuja Tanga zero nakujeni, hasema nakuja Tanga lakini sio mgeni. Ama kwa shuka na kanga na mshukuru Manani, safari ya kuja Tanga zero imekaribia.
Asante Profesa Maalim kutoka huko Amani Zanzibar. Huyu hapa ni Rais wa Neema, anakusalimia sana Mndolo wa Ramadhani Sembe, alafu anakuomba umsomee shairi la wale wanawake wanaochukua mikopo bila waume zao kujua.
Wanawake mukikopa waume washauriwe. Wanawake mukikopa waume washauriwe. Haki ya Mungu na hapa naomba muelewe, ukifadhili kulipa hulipiwa na mumewe. Wanawake mukikopa waume washauriwe.
Waume washauriwe.
Ikiwa unaogopa ukakopa zikaliwe, kuna haki ya kumpa maana mkopaji wewe. Tulia sifanye kupa ila mkopo wajue. Wanawake mkikopa waume zenu wajue. Wanaweza wakawapa ushauri hata nyie, yale mulioyataka kusudi mufanikiwe.
Msiogope haraka na waambieni mujue, wanawake mkikopa na waume zenu wajue. Mkiona chori chori ndani wanawaibia, vifungu havikai vizuri wapita kuvibomoa, benki kaziko mbali nendeni mutaekewa, wanawake mkikopa waume washauriwe. Hili ndio wazo langu, sababu ninaofia kuna ya mtu na Mungu, mauti tumeumbiwa, waja kwenye ulimwengu, je deni asipojua, wanawake mkikopa waume wenu wajue. Waweza kufana deni kaburini wafukiwa, na hali mume nyumbani kulipa kajaliwa, lakini siri moyoni hakuwahi kulijua, wanawake mkikopa waume zenu wajue.
Baadhi ya binadamu hasa hawa wanawake wameikosa timamu, wanaleta sekeseke kukopa kausha damu, na kanini mwisho wake. Vipi hawa wanawake kwenye mikopo chechefu?
Mikopo katika dini sisi tumeruhusiwa,
Naam,
ila kasema Manani vyovyote itavyokuwa,
ndio.
riba isiwemo ndani ni haramu itakuwa, wanawake mkikopa waume zenu wajue.
Leo wapo juu juu, kutwa kiguu na njia, roho zao ni kiruu, hupita na kutembea, kisa sababu ya juu ni wao kujikopea. Leo wapo juu juu, kisa hilo la mikopo.
Kwanza kama hakujua wafanya biashara gani, vipi mguu tatoa ruhusa kupe nani? Sema wapate kujua roho iwe weupeni, wanawake mkikopa waume zenu wajue.
Pale mke akikopa wala hasemi nyumbani, shida ule utaipata pale mwishoni mwishoni, raha hiyo akikupa wasema misilani. Pale mke akikopa wala hasemi nyumbani.
Kopeni mnaokopa na mkipata lipeni, ila wasia na wapa na umo katika dini. Ogopeni na kuogopa rushwa, riba kimbieni, wanawake mkikopa waume zenu wajue.
Asante, shukran sana Profesa bwana Mzee Abdallah Saidi Al-Jahdhami anakusalimia sana, anakupa salamu nyingi sana.
Alhamdulillah.
Anasema bwana amefurahi sana kukusikia katika siku ya leo na anakupa hongera.
Alhamdulillah.
Mashallah, shukran sana Profesa. Kuna mmoja hapa anasema salamu alaikum, namuomba profesa anisomee shairi la yule paka wake.
Naam.
Anakuomba umsomee shairi la yule paka wako.
Yule paka wangu.
Asema nikifa paka wangu alelewe. Mama Yusra kutoka pale jaribu tena Kichangani nadhani hiyo.
Sasa kuna kitu tuelewane. Asije katamani kwamba shairi hili litakuwa sawa sawa na lile, maana siwezi kurudia kama lile, isipokuwa nitamwimbia.
Ndiyo tupate ladha.
Nikifa akiwa hai paka wangu alelewe. Nimesemaje?
Ukifa akiwa hai paka wako alelewe.
Nikifa akiwa hai paka wangu milele, wasia wangu sahihi na sababu nizitoe, nazitoa pangu hai zinatokana na nyie. Nikifa akiwa hai paka wangu nilelewe. Jua la kwenye sahani nyumbani ninapopika, kitoweo cha jikoni kwa miguu hufunika, hata nyumba za jirani hajendapo kutapika. Nikifa akiwa hai paka wangu nilelewe. Akienda kwa jirani pindi kama kutembea, Chakula kwekwa chini hadi yake akamkia hadi apate sahani tena aliyozoea, ni kifaa kiwa hai paka wangu nilelewe. Munasifia na panya wote walo majumbani, kaja kacha watafuna na sasa muwaoni, mnampongeza sana, ni haina kuoneni, ni kifaa kiwa hai paka wangu nilelewe.
Mhm.
Anavutia manyoya na ndio sifa yenyewe, nikija hulirukia hunielewa na mie, watu wanamshangaa ninapotembea naye, ni kifaa kiwa hai paka wangu nilelewe. Na giza haitoshi leo na wamalizia kutoka kwenye mazishi, msije mukachukua paka yote mzushi na jina tawatajia, ni kifaa kiwa hai paka wangu alelewe. Msije chukua paka pengine ni wa jirani, akenda kudharaulika, akenda kula jikoni. Jina la wangu paka amrishi mwekeni, kifaa kiwa hai paka wangu nilelewe.
Paka wagulile.
Naam.
Pakao atalelewa mwenyewe utafurahi, tena atakuwa sawa jioni na asubuhi, ilo wala kuwa sawa wewe lisikukirihi, paka wako talelewa mwenyewe utafurahi.
Kama si mawazo ya watoto jinsi anavyokaa nao, ningekuja naye huko wala wana masumbuo. Nikienda enda huko nikikaa hukaa nao, nikifaa akiwa hai paka wangu alelewe.
Kufanya wema kwa paka ilo sisi twahimizwa, na tena jambo la haraka, na pia tunahimizwa ili sisi tupate baraka ambazo zitatimizwa. Kumlea vyema paka kwetu hilo twahimizwa.
Kufanya wema kwa paka, hii ni hadithi kamili. Tumwa kati ya viraka Rasulillahi ni kweli, kwa kumsitiri paka hili limesema, bali ni kifaa kiwa hai paka wangu nilelewe.
Mashallah. Profesa, naomba sana tumalizie na hili moja la anasema asalamu alaykum kaka, namuomba profesa nisomee shairi la wale wenye kufanya mapenzi ya jinsia moja. Anaitwa Maulidi Muhammad Kaoneka, Korogwe Bungu, Tanga, Tanzania.
Ni msiba na majanga, mazonge na kesho moto. Naam.
Ni msiba na majanga, mazonge na kesho moto.
Ni msiba na majanga, mazonge na kesho moto.
Na.
Wanza tendo la ujinga wala nina mvuto, astahili kwa panga shingo ikatwe alipo. Ni fedhehi na ujinga na kesho moto mzito. Rabbi kaumba kiumbe kwa kuwa anamjua, akamuumba na ng'ombe susumizi hadi chawa, akaimba nami akaumba na miembe michungwa mpaka miwa. Ni hatari kubwa sana na kesho moto mzito. Kaumba mke na ndume popote kwenye dunia, kuacha miti usiseme kama utafuatilia. Kuna mijike na midume izao na maua, ujinga na fedheha na kesho moto mzito. Mume kaumbiwa mke kwa mujibu wa sheria, Kadari fahari yake pia ameruhusiwa, kuna makatazo yake yakiwemo pia haya ni fedheha na kebehi na kesho moto mkubwa. Nyinyi nyote wanaume na mnaingiliana, munampinga Mtume hata Mola Maulana, muliofanya mugome tendo baya la laana, ni fedhehi na kebehi na kesho moto mzito. Waluti walifurikwa, ardhi kubiruliwa, we mahaba walitoka wote walinusuriwa, binadamu mpaka hapa. Muhammad ya Rasuli ndiye aliyotuombea, akamwambia Jalali katika kuhukumiwa yekwe siku kamili, katika kuhesabiwa ni fedhehi na kebehi na ili ni jambo zito. Kama mwaona subira kwamba munakururiwa na mkazania akhera ni mwendo wa miaka 100, ni hasara, ni hasara, ni hasara mara 100. Ni kebei na fedheha na kesho moto mzito.
Mume amepewa pambo na Mola wake jalia, ni vipi avae shombo lile la kuchafulia? Mbona vipi haya mambo hapo tulipojipatia? Mume amepewa pambo, mbona anagusa shombo? Lakini
Ni kweli unachosema nami nimekusikia, lakini jambo la maana hasa la kufikiria, hapo elimu hapana na dini haikutimia, ni fedhehi na kebehi na kesho moto mzito.
lana hii lana gani? Mbona inatutafuna, imeingia nchini leo hii kila kona, sisi twende pijamani, kiama tunakiona. Lana hii lana gani ambayo yatutafuna?
Tulipoambiwa tusome vyuoni tukakimbia, tukaacha ya Mtume sura tukazikimbia. Leo twaenda kinyume kama nyama na mikia, ni fedhehi na kebehi na kesho moto mzito.
Upi wako ushauri Zero wangu profesa, ishauri serikali vipi hasa iwe hasa, mana sikubali kwamba jambo limekwisha. Itoe yako kauli, utoe na ushauri.
Ama kama serikali anisikiza Kasimu,
Naam,
ningetoa hukumu kamili kwa wale Waislamu, na hakika jambo hili lingelikuwa gharamu, ni laana na fedheha na kesho moto mzito.
huenda
Islamu waachiwe katika kitabu chao, wajihukumu wenyewe bila desturi zao, wakuwa au ni iwe wakupigwa mawe nao, adhabu na fedheha na kesho moto mzito.
na ndio maana majanga kutwa yanatuandama, tukitoka hili janga jengine linatufuma. Mambo haya vipi kisanga, jamii inayohoma. Na ndio maana majanga kutwa yanatuandama.
Yalipita ya Bukoba nadhani munajua,
Nakumbuka.
ya Nungwi nayo si haba spaisi tukalia, juzi zekuja dhuruba madaraja kutolewa, kama hatukurudi kwake basi hatuna salama.
Na pia maporomoko unakumbuka Manyara, sababu ni baikoko na videra vya kugwara. Mbona hili sokomoko linazidisha hasara. Zero wangu profesa, akili yangu yachoka.
Sasa walio mashehe misikitini semeni, wanasiasa na nyie na ili likatazeni, na makanisani mulichukie, ndani pia hadharani litupate salama, bado tuko duniani.
Tutoe kauli moja sisi kama wanadamu wa Zanzibar, Unguja, Tanga na Dar es Salaam, ili yetu liwe moja na lengo letu litimu.
Hilo haliwezekani, nataka kukwambia,
Naam.
nisikilize makini na nitakuchambulia. Nalijua nje ndani na linakotokezea, Tanzania hatuwezi, lakini sasa sikia. Yalianza Marekani yakenda kwenye sheria, yakenda Ujerumani wakayazungumzia, yakaletwa Tanzania, Uganda kuruhusiwa. Kama hatukuwa pamoja, hakika tuko shidani. Islamu tuungane sote dunia nzima, tuungane tusimame, hata kama tutazama, ila Mungu atuone mwisho tupate salama. Hapa tukiwa wamoja ndipo tupate salama.
Hapo nimekuelewa Zero wangu profesa, uliosema ni sawa, hilo sasa ni darasa, naomba kupokelewa na ikawe ni hamasa. Hapo nimekuelewa Zero wangu profesa.
Mashaallah, mashaallah. Zero mdogo, zero mdogo, zero mdogo.
Mashallah, shukran sana Profesa Ale Maalim.
Zero mdogo, zero mdogo, zero mdogo.
Profesa,
Mule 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 mule.
mashallah, shukran sana, nashukuru kwa turathi na urithi wako ambao umeweza kunipatia, urithi wa fani huu mzuri sana huu.
Naam.
Mzuri sana Profesa, ninakuomba kwa wakati huu niambie neno lako la mwisho kabla tujakwenda kuagana kwa heri.
Nasema hivi,
Naam, nakusikiliza.
munaokwenda kuhiji wenzenu tuna watuma, munaokwenda kuhiji kina baba kina mama, kawaita Muumbaji akawalipe neema, akasema Muumbaji, nyinyi muna dua njema, mnaokwenda kuhiji wenzenu tuna watuma. Katuombeni mvua kwanza zilizo salama, mutuombe balaa na meli kuzama, mutuombe na haya watu kulawitiana, munaokwenda kuhiji wenzenu tuna watuma. Mukaziombe na baadhi ziwepo mitaani, mukaombe balaa, muombe masikini, muombe mafaraha walio makaburini, munaokwenda kuhiji wenzenu twakutumeni. Mukaziombe mimba watoto walo tumboni, muyaombe mashamba na riziki ardhini, muombe wanaomba wanyonge na masikini, munaokwenda kuhiji wenzenu twakutumeni. Hizi ni salamu zetu, mukifika muziseme, tunawatuma wenzetu kauli mubebe shime, na mwisho salamu zetu kaburini kwa Mtume, mwendao kuhiji Maka wenzenu twakutumeni. Na
Nyie munonda kuhiji wenzenu twawatumi, tuomba kwetu mtufariji kwa dua maombi yenu pia na wenye mtaji wawe ndio faraja kwenu munaokwenda kuhiji, wenzenu twawatumeni.
Waombeni wagumba ambao hawajazaa,
Amin ya Rabbi.
waombeni wapate mimba wajisikie furaha. Mbele yenu kwa Muumba dua zitapokelewa, munaokwenda kuhiji wenzenu twawatumeni.
Na wale wafanya kazi walio kwenye ajira, hata na wale vipenzi ambao bado wagura kuzitafuta zo kazi, wapate kwao sahala. Munaokwenda kuhiji, dua zenu mtufariji.
Mukaombe kwa Rabana wenzenu twakutumeni.
Amin ya Rabbi.
Mazila ya Palestina hadi mpaka Yemeni, tuombeni kwa Rabana dua takukubalieni mwendao kuhiji Maka wenzenu twakutumeni.
Na pia wetu vipenzi, nyie mnokwenda hija, waombeni viongozi mambo wasende ya fuja, ili twende wazi wazi, nchi yetu iwe moja. Munaokwenda kuhiji, twaomba mtu fariji.
Waombeni wenye mvi fimbo wanotembelea, walimu na wanafunzi na konda na abiria, panya nge hata nzi nao wawe na furaha mwendao kuhiji Maka wenzenu twakutumeni.
Pia na kule mfike, mazuri mjifanyie, na pia mbadilike, na sisi tujivunie, sio lile sekeseke lirudi la zama zile, mukenda mubadilike kama mwazali wa leo.
Mukija muwe alama kwamba hija mwatokea, ili tupate kusoma na imani kututia. Mukaweka malama siku ya kuhesabiwa mwendao kuhiji Maka, mukirudi mubadilike.
Tayari wameashika maneno tuliyowapa, na pia yakamilika, najua hawatayatupa, hilo ziro limefika, wala lisikupe pupa. Tayari wameashika maneno tuliyowapa.
Mwisho neno la kusema yote ninawaambia,
Naam.
akina baba na mama, redio mulofungua, mikono ingesimama ziro naomba dua, Rabbi awape salama na hija mutakabuli.
Amin.
Rabbi akawape hija ya mutakabali, zikakidhi zao haja wenda mbele ya jalali.
Amin. Amin.
Ya Rabbi wape tija afya ya kiwiliwili. Amina Rabbi amina, dua itikieni.
Amin.
Wajalie kwenye ndege wawe salama angani, na wasiwe legelege hata nchi za kigeni, na mawewe pia walege kwa salama na amani. Amina Rabbi amina, na dua itikieni. Hewa ikawe salama isiwende kuwadhuru. Ya Rabbi awape neema na neema buruburu, waje na maji ya kunywa Zamzamu tushukuru. Amina Rabbi amina, dua itikieni. Naam.
Dua yako njema sana, mikono nimeinua, yende kwa wetu Rabana, na yeye kaipokea, jambo lote litafana, na siku tukubalia. Dua yako njema sana, nimenyanyua mikono.
Amina takabali wao tunaombea, na sisi atupe mali tuyatimize na haya.
Tukaone na kauli alipozikwa nabia. Amina Rabbi amina, na dua itikieni.
Asante Profesa, mimi ninakushukuru sana, ninakupenda sana kwa ajili ya Allah mwalimu wangu, na ninakuombea na kukutakia mafanikio mema huko kisiwani, na karibu sana Tanga.
Amina sana, amina.
Shukran sana, barakallahu fik.
Nisalimie wasikilizaji wote wa Radio Nuru Tanga, waambie nawapenda sana sana.
Naam.
Tutakuja hapo, tutafanya vipindi vya live, watafurahi sana kwa sababu mashallah.
Mashallah. Mashallah. Shukran sana Profesa, shukran sana, karibu sana na hadi wakati mwingine. Asante.